Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa
Roho wanajua anayeharibu mipango ni nani. Na hesabu mpaka tatu. 1, 2, 3. Wala milango yako sio ya kuzoea, wala jina lako sio la kuzoea. Mungu afanye kitu kwako, na hii iwe faida kwa ajili ya nyumba yako. Machozi haya yaende kuwa maji ya kuisafisha nyumba yako, na neema ya Mungu isipungue. Tena mara ya mwisho, 1, 2, 3. Pigie Bwana makofi. Kama unasikia kufarijika, mpe Yesu makofi zaidi kabisa. Mguu wa kulia wa kushoto, leta mkono. Mwambie ikusanye mikono yake, kusanya mikono. Tulia tu hivyo, usifanye. Tulia hivyo kwanza. Baba, mateso sio sehemu ya agano lako. Wewe ni Mungu wa majibu, ushikae maagano na kuthibitisha kusudi lako. Sasa natangaza kabisa kuanzia sasa, haya magonjwa yote na agano la mateso kutokuwa katika sehemu ya maisha yake. Ndio, ndio, yes, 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 yes. Uwe mzima. Pigie Bwana makofi. Usilie, Mungu amesikia kabisa. Hii nakwambia ukweli kutoka katika kilindi cha moyo wangu. Mungu amesikia kilio chako, wala usilie. Atalala vizuri sana leo na atatembea vizuri. Baada ya hapa mabadiliko yanaambatana naye. Wachawi sio watu wazuri kabisa, maana huyu amefanyiwa kitu, amefungiwa pale Moshi. Moshi, naye analia, mama yangu, usilie mama. Mkono wa Mungu kwako kabisa. Napinga roho zote na mikataba na maagano, hamtafanikiwa kumuua. Na yakishavaa mwili wako tayari, yatakuwa na kazi kubwa. Wewe yatakutesa tu, lakini yatakuwa na kazi kubwa ya kudhuru maisha ya mume wako. Maji haya, Yesu amesema wewe ni maji ya kweli na uzima. Nami kupitia maji haya natangaza agano la mateso kuwa mwisho kabisa. Na ninapoenda kuweka majini yalikojificha, saa hii nazungumza, yamejificha, na kulikuwa na kitu. Na hata ukiuliza kuna hasira ndani ya hizi siku tatu zilikuwa zinawaka kwa ajili ya tukio. Wewe kaa vizuri na Yesu, iko siku watabaki wanaulizana. Mwacheni, mwacheni hapo, atapetape kwanza, maana hiyo roho inatapatapa. Iache itapetape. Nasikia sauti inaniambia iache itapetape. Inatapatapa maana inakufa na inatumwa kutoka kule kule baba, kule baba. Iache itapetape ife, na iamuru ife, ife, ife au isife. Kulikuwa na kitu kinaenda kufanyika kwa mume wake kupitia, yani ilikuwa ni njia. Na iamuru, cheki kama nyoka, unaona kama nyoka, unaona kama nyoka, unaona kama nyoka, unaona kama nyoka. Na angeota anagongwa na nyoka, ndio ilikuwa inaishia hapo.
Anaota nyoka amemzunguka alafu anamgonga. Wangeshtuka, lakini ndio ilikuwa anaingia huyo jini. Jini wa kunyonya damu. Sasa mmetumwa nini? Mfanyeje? Mnaposogea hivyo.
Tumetumia hela zetu nyingi.
Hela nyingi. Sasa hela nyingi kumbe 80,000.
Tumetumia hela.
Nyingi.
Tumetumwa.
Mfanyeje? Muue. Mnataka kuua nani?
Tuteketeza maisha yao. Tuteketeza maisha.
Tunavunja huo mkataba. Mmoja, mbili. Mmetumwa na mimi nimetumwa sasa. Nyezi mmetumwa na mimi nimetumwa. Kila mtu atekeleze kazi ya baba yake. Sema amen.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.